Naitwa Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa. Nitumie fursa hii kwanza kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi mzuri anazozifanya za kusimamia maendeleo ya wananchi wa nchi hii. Mambo mengi makubwa yanaendelea kufanyika kwenye nchi. Tumeona miradi ya reli, miradi ya upanuzi wa uwanja wa ndege, tumeona pia ununuzi wa ndege mpya za kisasa. Lakini kwa yote kabisa kwenye wilaya ya Nkasi, jambo ambalo tunajivunia zaidi ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vitatu vya afya: kituo cha afya Wampembe, kituo cha afya na Kirando na kituo cha afya Mkomoro pale na Manyere. Kwa hiyo fedha shilingi milioni 400 zimejenga kituo cha afya Kirando, milioni 400 kituo cha afya Wampembe, na shilingi milioni 540 kituo cha afya cha Mkomoro vimeshakamilika na vinafanya kazi. Lakini katika sekta ya afya tulikuwa hatufanyi operation. Sasa hivi vituo vyote hivyo vinaweza kufanya operation. Kwa hiyo mama na mtoto sasa wana uhakika wa uhai wa maisha kwa sababu huduma hizi zimeimarishwa sana. Lakini sasa tunao uwezo pia wa kufanya ultrasound na upimaji wa mate na damu unaweza kufanyika hapa hapa wilayani bila kwenda kwingine kokote. Lakini zaidi ya yote katika sekta ya afya tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameleta fedha shilingi bilioni 1 na milioni 500 na tumeshafika hatua mzuri ya ujenzi wa hospitali ya wilaya Nkasi. Na matarajio yetu ni kwamba ifikapo tarehe 20 ya mwezi wa 6 hospitali ya wilaya ya Nkasi itaanza kufanya kazi. Wito wangu ni kwa wananchi kuendeleza moyo wa kujitolea, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wilaya yetu tumeweza kufanikisha miradi hii kwa sababu wananchi walikuwa tayari kujitolea kwa moyo wa dhati kabisa. Unapowaita kufanya kazi, wanakuja kufanya kazi. Ni moyo ambao ulikuwa umefifia, lakini serikali ya awamu ya 5 tumefufua moyo huo. Kwa hiyo wananchi wanafanya kazi kwa juhudi kubwa na wanajitolea sana. Kwa hivyo wasichoke, wasikate tamaa na wasikatishwe tamaa na baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa wanaona jambo hilo kama vile ni kazi ngumu ama sio wajibu wao. Kwa hiyo siri kubwa ya wananchi kujitolea katika wilaya yangu ni kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa ninaongoza kwa mfano. Mimi si kiongozi ninayetuma watu wakafanye. Mimi ni kiongozi ambaye mimi mwenyewe ninafanya kwa mikono yangu. Kama tumekubaliana wananchi wajitokeze kwenda kulima, kwa hiyo na mimi nitakuwa na jembe langu tunalima nao. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wanahamasika kwa sababu kama mimi nimetoka Dar es Salaam ninakwenda kwenye wilaya yangu ninafanya kazi kwa mikono yangu, kwa nini wao wakae vijiweni wakisubiri maendeleo yaletwe na mtu? Na nimekuwa nikihubiri sana kwamba maendeleo hayaletwi na serikali peke yake. Wadau wakubwa wa maendeleo ni wananchi wenyewe. Mathalani katika kila kijiji wamejenga vyumba vitatu vya madarasa na jumla ya madarasa yaliyojengwa kwa miaka mitatu hii ni 650. Kwa hiyo ni yamejengwa na wananchi wenyewe kwa sababu ya dhana hii ya kwamba maendeleo yataletwa na wananchi wenyewe. Kazi ya serikali ni kuchagiza maendeleo, kazi ya wabunge na madiwani ni kuchagiza maendeleo na kusimamia maendeleo. Lakini katika maeneo mengine tunaenda vizuri, hasa katika sekta ya elimu. Tumepata fedha nyingi kwa ajili ya kupanua sekta ya elimu msingi na sekondari, na hivi karibuni tumepata fedha katika shule za msingi zaidi ya 8 kupitia mradi wa EP4R. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha sekta ya elimu. Kwa hiyo tuna hakika kwamba kwa kipindi hiki ambapo mwaka unaishia 2018-19, basi serikali itakuwa imefanya mambo mengi makubwa zaidi kwenye wilaya yetu, na ni matarajio yetu mwaka 2019 2020 serikali itaweza kukamilisha yale yote ambayo imeahidi kwa wananchi. Kumekuwa na wimbi kubwa la uvivu wa vijana wengi kukaa vijiweni, na hasa Wachina wameleta mashine za kubeti. Tunafanya ukaguzi kujua lipi kodi na wale wasiolipa kodi tutafunga mashine zao ili kuhamasisha vijana wafanye kazi katika sekta ya kilimo, katika miradi ya maji inayoendelea watapata fedha nyingi badala ya kukaa kijiweni wanafanya mchezo wa kubeti. Wanapokosa fedha wanaingia mitaani kujihusisha na wizi ili waende wakabeti. Kwa hiyo rate ya wizi iliongezeka, lakini tumeanza kuchukua hatua ili kupunguza changamoto za namna hizo na kuwafanya vijana wafanye kazi Badala ya kutegemea maisha rahisi ya kubeti na kupata fedha kwa njia ambazo hazieleweki.